Karibuni tena wapenzi, leo kama mnavyoona tunakuja kutengeneza maski ya kuweka usoni, ya kutoa makovu ya chunusi, ya kutoa chunusi, ya kufanya ngozi yako iwe nyororo na laini na kupendeza. Na tuna kiazi mviringo na kiazi changu nusu kwa sababu kiazi kwa ni kikubwa. Unaweza kutumia size yote ya kiazi ambayo unataka wewe kulingana na matumizi yako. Na tuna tango hapa, tango ni nzuri sana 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 kwa uso wako, inatoa weusi pia, ina vitamin C. Na tuna asali pia, ambayo asali inasaidia sana na inatoa bakteria, bakteria, inazuia bakteria kuingia kwenye mwili. Na tuna manjano pia, na manjano ni nzuri sana kwa ngozi yetu, inafanya ngozi yetu ing'ae, inafanya ngozi yetu yani iwe na mwanga, okay? Na inatoa makovu ya chunusi au yani makovu yoyote yale, okay? Kwa hiyo hapa nina kiwango changu cha kuangulia tango na kiazi. Nitakuangua tango na kiazi, alafu nitakuja kukamulia kwenye bakuli langu hivi, kwa sababu utakuja kuhitaji juisi ya kiazi na juisi ya tango, okay? Kwa hiyo ngoja nikwangue, alafu niweke kwenye bakuli, alafu baadaye nitaonyesha ilivyokuwa. Nimeshamaliza kuangua kiazi changu na tango, na tango sijalimenya, yani sijalitoa maganda kwa juu, nimeliosha vizuri na nikakwangua hivyo hivyo. Na kama mnavyoona hapa kwenye bakuli yangu tayari nimeshaweka manjano. Ni manjano hicho hapo ni nusu kijiko cha chai, na siwekagi manjano nyingi kwa sababu inawezekana ikawa vigumu yani kuiosha usoni, okay? Kwa hiyo weka hivyo tu kama nusu kijiko cha chai, alafu tunakuja kuchukua hii kukamulia kwenye bakuli letu kama hivyo. Unakamua tu, ikiingia kitu kingine hamna tu shida kwa sababu vyote ni sawa. Unakamua unapata juisi hivyo. Okay, mchanganyiko wako kama hivi, unaona eh? Nakamua hivyo napata mchanganyiko wako kama hivyo. Yeah. Na kwa nini nakamua hivi? Unaweza yani kupaka hivi hivi na nili hivi hapa, lakini sasa kama mtu anapakia bafuni au nini utaanza kuchafuka. Kwa hiyo bora ukamue utoe juisi yake kama hivyo unavyoona nilivyofanya mimi. Na nikishamaliza kukamulia kila kitu changu, nachukua asali naweka tu. Asali huwa sipimi, mimi naweka tu kwa sababu haina shida, unapima tu kidogo kiasi unaweka. Na asali ni nzuri sana. Ninaweka asali kwa sababu asali inasaidia sana ngozi kuwa laini na nyororo, na kama tunavyosema inatoa bakteria. Okay, kwa hiyo nikimaliza nachanganyika na uchanganya mchanganyiko wangu vizuri kwenye bakuli na tunakuja kuweka usoni, okay? So wapenzi, tayari tunakuja kuweka mchanganyiko tuliotengeneza, na hakikisha unafanya hivi ili kiazi au manjano kusije yani kaa chini, yani kujichuja vile, okay? Kwa hiyo changanya hivi vizuri na kisha umenawa uso wako na sabuni, umetakata, hauna makeup, hauna nini, kila kitu kiko vizuri usoni mwako. Nawa uso wako kwanza kabla hujaweka hii, okay? Na ukimaliza unachukua pamba, au unaweza kuwa pamba au unaweza kuwa makeup brush au kitu chochote ambacho unataka, au pia mikono, lakini mimi napenda kutumia pamba. Ya, unaweka hivi. Unaona? Unaweka. Unaweza kuweka usoni, unapaka hivi. Zile sehemu ambazo zina tatizo sana ndio unaweka. Okay? Weka. Na hii haina madhara yoyote yale, vyote ni vitu vya kawaida, vitu ambavyo tunavitumia. Ya, weka kila sehemu ile sehemu ambayo unaona unahitaji zaidi, okay? Yeah. Na kuna watu wanauliza, Bariki, ni kitu gani nitumie usoni? Mimi nakwambia hivi, kila kitu ambacho nakuonyesha hapa kinafanya kazi. Sema mimi nafanya hivi video ili labda leo hauna kiazi, una labda tuseme asali, labda leo hauna asali, una parachichi. Kwa hiyo ndio maana nakuwekea video nyingi ili mtu yani uweze kuchagua, okay? Yani kwa hiyo video zote zinafanya kazi na video zote ni nzuri. Na nashukuru sana, kuna watu wanaenda wanatumia maski zangu, wanafanya tena, wananiambia Bariki, tumetumia hiki, labda kiazi, labda sijui kitu gani, labda tangu nimeanza kufuatilia video zako nimeshaanza kupata unafuu. Nawashukuru sana, muendelee na huo moyo, kwa sababu yani hapo inamaanisha kwamba ni kiasi gani kwamba mnaangalia video zangu, mnazichukulia serious, na inanionyesha kwamba mimi yani inanionyesha kwangu mimi na kwa kwamba mimi sidanganya au sionyeshi kitu ambacho hakifanyi kazi, unaelewa? Kwa hiyo nawashukuru sana, yani hiyo inanifanya sijui nifanye nivimbe vile, okay? Kwa hiyo unachukua mchanganyiko wako kama hivi, unapaka kila sehemu wapenzi. Na hapa mimi nimeshaoga. Kwa hiyo kama mtu hata hujaoga au una nini, hauna haraka, unapaka shingoni pia, paka shingoni pia, kwa sababu siku zote mtu Usije ukajikuta usoni uko mweupe au uso unang'aa afu shingo ni jeusi. Kwa hiyo kitu ambacho unapaka usoni unakipaka kwenda kwenye shingo pia, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kuaibika. Paka usoni, paka shingo. Ukipaka tu usoni utakuwa unafanana sijui kama nini, kituko tabu tupu. Okay, kwa hiyo maski yangu imebaki. Ikibaki unaweka kwenye friji, unaweza kutumia kesho yake au hivyo pia, lakini usikarishe sana, okay, kwa sababu si vitu vya kutengeneza mwenyewe, vitu vya kutengeneza mwenyewe huwa vinaharibika mapema. Kwa hiyo mimi naweza nikaitumia hii kesho ikishaisha basi, au isipoisha na mwaga natengeneza nyingine nikihitaji, okay? Kwa hiyo hapa tunaenda kusubiria dakika 15 au 20, na nikimaliza nitakuja nisuuze uso wangu alafu nionyeshe jinsi ilivyokuwa, okay? Tuona baadaye. Kama mnavyoona nimeshamaliza kusubiri dakika zangu 15 na nimesuuza uso wangu na maji ya kawaida tu, yani maji ya uvuguvugu. Unaweza kusuuza na maji ya uvuguvugu au maji ya baridi. Na kama mnavyoona hapo tayari nakuja kupaka mafuta usoni, lakini nilikuwa nataka kuambia kwamba hizi maski ambazo nakuwa naonyesha au hivi tunavyoweka usoni, kama hii nanili, kama hii maski nilikuonyesha leo, kwa sababu ina kiazi, ina manjano, ina nini na vitu vizuri, unaweza kuona, yani unaweza kuona majibu labda ndani ya siku 2 au siku 3 au wiki. Lakini kama mtu hujaona, usikate tamaa, endelea kutumia wiki au hata na kuzidi, au yani hata na kuzidi, utakuja kuona majibu, okay? Kwa hiyo kuwa mvumilivu. Mimi najua kabisa kama mtu unaona uso wako hauko vizuri, ngozi yako haiko vizuri, unakuwa haujisikii vizuri, unakuwa unataka kujaribisha kila kitu, kila kitu unachoambiwa unataka kujaribisha, lakini saa nyingine unapaswa uwe mvumilivu, ufikirie kwanza kabla hujaweka kila kitu usoni mwako. Kwa hiyo jaribisha hii kwanza, yani kwa muda uone. Mtu kama mtu yani ukiona kitu kama hii kitu labda jaribisha, usijaribishe tu mara moja ukaacha, okay? Yani jaribisha mara mbili, mara ngapi, mara tatu. Yani hata kama ukisema kama kimeshindikana, kimeshindikana kweli, sawa eh? Kwa hiyo mimi nakuja kupaka mafuta usoni kama unavyoona ni mafuta yangu of course ya shea butter, na naweka glycerin kidogo kwa sababu uso wangu ni, yani ngozi yangu ni ngozi ambayo imekauka, na naweka glycerin kidogo. Nishaongelea kwamba glycerin ni nzuri sana kwenye ngozi, kupaka ngozi, miguu, kila sehemu, inafanya ngozi yako inakuwa laini na nyororo, okay? Kwa hiyo nakuja kuweka usoni, kupaka mafuta yangu usoni. Hakikisha unapaka mafuta. Na by the way, hii mask ni ya kila mtu. Kama una ngozi ya mafuta inakufaa. Kama una ngozi ya, yani ngozi iliyokauka, yani kama ya kwangu inakufaa. Yani ngozi yote ile inafaa, okay? Kwa hiyo ya paka mafuta yako, na of course yani unapaswa upake mafuta hata kama una ngozi ya mafuta, okay? Hii tunaiongelea sana jamani wapenzi. Kama una ngozi ya mafuta, paka mafuta. Usipopaka mafuta utakuwa unafanya mwili wako kutengeneza mafuta mengine, okay? Kwa hiyo paka mafuta jamani wapenzi kama una ngozi ya mafuta, okay? Na hakikisha unasafisha uso wako kabla hujaweka maski yako usoni. Yeah, na fanya maski yako hii, ukishafanya muda ukishapita labda wiki labda nini umetumia, njoo hapo niambie jinsi ilivyokusaidia, au kama haijakusaidia tutafute kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia, okay? Kwa hiyo nadhani ndivyo hivyo kwa leo wapenzi. Usisahau kutoa maoni yako kuhusu video nyingine, kuhusu vitu vya kufanya au kuhusu kitu chochote ambacho nataka kuongelea pia, okay? Kwa hiyo ndivyo hivyo kwa leo wapenzi, tuonane kwenye video nyingine na wakati mwingine. Bye.